Kama ambavyo makamu mwenyekiti wetu wa klabu ya Yanga alivyokuwa amezungumzia kuhusu jambo ambalo linakwenda kutokea la Wiki ya Mwananchi, mimi eneo langu nitazungumzia maeneo makubwa mawili kama sio matatu. Eneo la kwanza ni kuhusu uingiaji kwa maana ya viingilio sasa kwenye lile tukio letu. Viingilio vyetu vitakuwa ni vya aina tatu tu, na ni viingilio ambavyo tumetizama vinamgusa mwananchi wa hali ya chini, kwa sababu Yanga ni ya wananchi na wananchi ndio ambao wanakusudiwa zaidi ili waweze kuown timu yao. Viingilio katika mechi yetu ya tarehe 4 kati yetu na Kariobangi Sharks vitakuwa ni kama ifuatavyo. VIP A itakuwa ni shilingi 100,000 kwenye VIP A. VIP B na C itakuwa ni shilingi 30,000. Eneo la green, blue pamoja na orange itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vyetu rasmi kwa ajili ya mechi yetu kati yetu na Kariobangi Sharks siku ya kuhitimisha kilele cha Wiki ya Mwananchi. Jambo lingine la pili ambalo ningependa kulizungumzia ili umma uweze kujua, kuna kitu rasmi ambacho sisi tunakiita Amsha Amsha Kusanya Kijiji Roadshow. Hii Amsha Amsha Kusanya Kijiji Roadshow itakuwa imejigawa kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini kitaifa kwa maana ya namna ambavyo jambo hili litafanyika, hizi activities zitakuwa zinafanyika kote Tanzania bara na visiwani. Lakini huku kitaifa kitakachofanyika, kama ambavyo alishazungumzia makamu mwenyekiti wetu hapa, tarehe 28 tarehe 28 ndio tunaanza rasmi sasa ile roadshow ambayo tutakuwa tuna gari kubwa ambalo litatembelea kwenye maeneo ambayo nitayataja. Gari lile ndani yake litakuwa lina wasanii, wanamuziki, na safari yake itaanzia hapa kwenye klabu yetu ya Yanga. Litatoka hapa, litapita maeneo ya Magomeni, Moroko, Mwenge kuelekea Bagamoyo. Na hapa katikati kutakuwa kuna vituo ambapo litakuwa likisimama kwa ajili ya kufanya sasa hiyo Kusanya Kijiji Roadshow. I mean Kusanya Kijiji, hiyo theme yetu ya Kusanya Kijiji. Lakini gari hili litaendelea mpaka mkoa wa Morogoro. Na katika kurudi kwake litakuwa linarudi sasa kupita, kwa sababu linavyoondoka litapita Bagamoyo, then litapita Kiwangwa, litapita Msata. Baada ya kufika Msata litarudi kushoto kwa maana ya kuelekea Lugoba mpaka, na linapita makusudi nyumbani kwa Mheshimiwa Rais wetu mstaafu ambaye ana heshima kubwa kwenye klabu yetu, eneo la Msoga ndio litakapokatishia, na pale pia kutakuwa kuna kituo maalum kwa ajili ya heshima ya mzee wetu pale. Then baada ya pale kuna barabara pale ambayo inakatisha na kwenda kutokea jirani kabisa na Mdaula. Baada ya hapo litaelekea Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro litarudi kwa kuifuata sasa Morogoro Road, na itakuwa na kituo cha Linze, Mlandizi, Kibaha maili moja na kurudi katikati ya jiji. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo Kusanya Kijiji itakavyokuwa inafanyika. Lengo ni kuweza kuwapa hamasa na kuwakusanya sasa, kwa maana ile slogan yetu ya Kusanya Kijiji. Hiyo ndio namna kijiji kinapokusanyika, kwamba tutapita kwa ajili ya kuweza kuwahamasisha na kuwaambia wananchi wetu kwa ajili ya siku ile ya kukusanya kijiji kwa ajili ya ile hitimisho letu la hiyo tarehe 4. Jambo jingine ambalo tungependa umma uweze kujua, kwa siku ile ambayo ni ya kilele sasa cha ile tarehe 4, kutakuwa kuna activities nyingi pale uwanjani. Miongoni mwa activities hizo kutakuwa kuna tunatarajia kuwa na mechi tatu tofauti. Kutakuwa kuna mechi ya watu wa Bongo Movie na Bongo Fleva ambao ndio mechi itakayoanza majira ya saa 6. Baada ya hapo tutakuwa na mechi sasa ya wakongwe wetu.
Wakongwe wetu kutakuwa kuna mechi ya veterans wa Yanga na veterans wa Pamba. Naamini tunatambua wote namna ambavyo Pamba ya miaka hiyo ya kina Fumo Felician. Kwa hiyo wachezaji wale ambao tunawafahamu kina Fumo Felician, wakina Rwechungura, na sisi kwa upande wa veterans wa Yanga anaye ambaye ana organize hiyo tayari kila kitu kiko sawa, iko chini ya legend wetu Kenneth Pius Mkapa pamoja na mwanamtu wa Kiwelu. Mambo yote hayo tayari alisha kwenda na ameshakaa mahali pake. Kwa hiyo baada ya mechi ile sasa ndio tunakwenda kufanya ile mechi kubwa sasa ya kati yetu na wenzetu wa Kariobangi. Na sisi kwetu sisi tunaita ni mechi ya kulipiza kisasi. Ni mechi ambayo tunaipania. Nafikiri naposema ni ya kulipiza kisasi mnanielewa maana yake ni nini. Tunakwenda kulipiza kisasi na wachezaji wetu wana morali kubwa kwa ajili ya mechi ile. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nawashukuru sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.